Hakuna kitu kizuri kama kuyajenga maisha yenu ya baadaye kiuchumi pamoja. Yaani hicho kitu ni kizuri sana kuliko kuolewa au kumwoa mtu ambaye tayari ameshajijenga kiuchumi. Niseme tu kiukweli, kama mchungaji, yako manyanyaso. Yaani umeokoka, unanena kwa lugha, kama umeingia kwenye mtu ambaye tayari ameshajijenga kiuchumi, utakutana na manyanyaso ya kiaina fulani. Lakini mkijenga pamoja, kuna unyenyekevu, mnajua mlipotoka na mnajua mnapokwenda. Kwa hiyo usitamani kupata watu ambao wamefanikiwa, tamani kupata kijana ambaye ana maono, ana picha fulani, na kuna kitu anakifanya ana cha mbele. Huyo ndio kushikamana naye.
Hao hao vijana, pasta, ambao nasema wawaambie ukweli na wakiwaambia ukweli wanaogopa kwamba watawakosa, lakini unakutana na binti naye anasema, bwana, mimi nataka mtu mwenye gari, mtu mwenye maisha fulani.